Je, na kwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, Juma Lokole na Kiddwaya wa Big Brother. Kama ni mfuatiliaji wa Big Brother, ukitazama video hii ya Hamisa Mobetto akiwa na huyu mkaka ambaye anaitwa Kiddwaya wa Big Brother, nadhani utakuwa mnamfahamu vizuri. Sasa Juma Lokole baada ya kuitazama video hiyo amekuja kutia neno lake kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto amekifanya. Watu wengi wamekuja kuizungumzia video hii, wengine wakidai ya kwamba Hamisa na mwanaume huyu Kiddwaya ni wapenzi kwa sasa. Kwa hiyo Kevin Sowax atakuwa amepigwa chini na Hamisa Mobetto amepata mpenzi mpya, jambo ambalo limewashtua watu wengi na kuandika maoni yao. Juma Lokole yeye amekuja katia neno lake kuhusiana na hiki baada ya kuitazama video hii na kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Alikuja akasema kwamba nyie mmeona, kisha kaeka emoji za kukimbia. Nyie mmeona hii video ambayo naendelea kuitazama hapo, kisha kaweka emoji ya kukimbia. Kaachia walimwengu na wao waandike maoni yao. Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huyu dada anatumika ile mbaya, yani Hamisa Mobetto anatumika ile mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Nazi naye nyota yake ni ya wallet, anapendwa na wenye hela tu. Unaambiwa Hamisa Mobetto nyota yake ni ya wallet kwa sababu anapendwa na watu wenye pesa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma basi usiku ukimdinya Hamisa ndo utarizika, maana hupendi ukimwona anadinywa na wengine. Lakini huyu hapa Juma Lokole akaja akamjibu akasema kwamba kuna kibaya nimesema jamani, kwani? Juma Lokole anauliza kuna kibaya chochote amezungumza kwenye caption hiyo? Jibu ni hapana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu nani tena, mbona anajizalilisha mimi uwi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kiddwaya ana pesa jamani, naomba Hamisa aachane na DJ aishi na huyo. Watu wanakuambia Hamisa Mobetto achana na Kevin Sowax uishi na huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atamaliza wanaume mpaka hana chachu tena siku hizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa sasa hivi tupo kwa Kiddwaya. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba wabongo bwana, niliwaambia Mondi alipita na Kevin atapita, wakasema oho, yeye amepata mwanaume wa kweli tena mzuri, so kama Mondi. Akaweka emoji za kucheka. Haya yako wapi? Hawakufika hata nusu muhula, wameachana tena. Akaweka emoji za kucheka. Kwambia alizungumza kuhusiana na Kevin Sowax kuachana na Hamisa Mobetto. Watu walikataa, wakasema huyu ndio mwanaume wa maisha wa Hamisa mwana Mobetto. Lakini leo hii kiko wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulioangalia BNN ndio tutajua huyo kaka Kiddwaya. Akaweka emoji za kucheka. Sema ukiwa maarufu, ukiwa na rafiki unasakiziwa, ila poa, angecheka na Dulla Makabila wala isingekuwepo shida. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni sweetheart wangu. Akaweka emoji za kucheka, enjoy mama, maliza dunia, lakini saizi utakuwa unaliwa pwapwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huyo ni Kiddwaya wa Big Brother. Akaweka emoji za kucheka, nacheka kama ni mazuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba anamkosi kabisa. Simba anamkosi kabisa. Yaani mwanamke akimwacha anakuwa hana nyota tena. Mwanaume wa Mondi, Simba atakuwa kweli anamkosi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mpumbavu, we kibenteni.
Wewe na nyege zako, hivi wewe ni mwanamke gani usiojielewa? Lakini mbona hujatia neno Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma hatujakuzoea hivyo. Nini kilichopo nyuma ya hii video? Naambiwa Juma Lokole ni mtu ambaye hajazoeleka hivyo. Nini kilichopo nyuma ya hii video? Hebu andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.